Gazeti la Tanzania Daima linaandika pigo la mwisho kwa Makonda, kontena zake kugawiwa bure, TRA wasema hawatashusha bei. Zitto aibua dude la trilioni 8.4. Habari hii pia ikiandikwa kwenye gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Nipashe lenyewe ukurasa wake wa mbele linaandika askari 10 matatani kifo cha mahabusu, lakini pia hapa kuna habari picha ikimuonyesha kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Wilbrod Mutafungwa basi akionyesha ama akizungumza na waandishi wa habari na kuonyesha silaha hiyo aina ya AK47 ambayo ilikamatwa ikiwa inahusika kwenye matukio mbalimbali ya uhalifu ndani na nje ya mkoa wa Morogoro. Akamatwa akitengeneza magobore bastola. Habari hii pia inaandikwa kwenye gazeti la Nipashe. Lakini upinzani wasusia bunge, ukurasa wa pili, habari hii pia ikiandikwa kwa undani zaidi. Mume au mke kisa kuchati na mwanaume mwingine. Mambo ya wivu wa kimapenzi hayo. Gazeti la Mwananchi lenyewe linaandika Chadema walianzisha bungeni, CCM waja juu, ni kuhusu muswada wa sheria Dodoma kuwa makao makuu ya nchi, upinzani watoka, Chiza akiapishwa. Na hapa kuna habari picha ikimuonyesha basi mbunge huyu wa Buyungu Christopher Chiza akila kiapo cha utii bungeni mara baada ya kuanza kwa kikao cha kwanza cha mkutano wa 12 wa bunge mjini Dodoma. Viwanda matatani kwa dawa za kulevya, habari hii pia ikiandikwa kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini muundo mpya mtihani darasa la 7 kuanza hii leo, habari hii pia inaandikwa kwenye gazeti hili la Mwananchi. JPM agoma kupokea wanaohama kutoka upinzani. Na hapa juu kuna habari inasema vilio vya tawala Azory Gwanda akitoa tuzo ya Daudi Mwangosi. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Tanzanite lenyewe linaandika ziara JPM Mwanza Mara yafungua neema, aagiza wizara kusaidia wawekezaji wa ndani, azindua viwanda vitatu, mradi wa maji chuo pamoja na barabara. Rais anayo mamlaka ya kuanzisha jiji lolote, ni kauli ya kwake mwanasheria mkuu wa serikali. Habari hii ikiandikwa kwa undani kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Tanzanite. Kwa kumalizia, tutizame kile ambacho kimeandikwa kwenye kurasa za mwisho kwa maana ya habari za michezo na burudani. Gazeti la Uhuru kurasa wake wa mwisho lenyewe linaandika Samatta anogesha kambi ya Stars. Ni nahodha huyu wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta amewasili akitokea kule nchini Ubelgiji na kujiunga na kambi ya timu ya taifa. Pluijm roho kwatu kwa ngoma, ni kocha wa Azam huyo. Habari hii inaandikwa kwa undani kwenye gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Mtanzania linaandika Stars yaweka rekodi mpya, lakini pia TAKUKURU watua Yanga. Kunani? Pata nakala yako basi utafahamu kwa undani. Gazeti la Uhuru lenyewe linaandika